Nafahamu tumeanza kulipa fidia na wapo wengine wameanza kujipanga kwenye eneo la kupita bomba, wakijenga nyumba zao wakijua watakuja kulipwa fidia. Nataka niwaambie ndugu zangu, tumeshapiga picha maeneo yote yatakapopita bomba hili kwa satellite. Kwa hiyo watakaolipwa fidia ni wale waliopigwa picha na majengo yao na vitu vyao vilivyopo wakati ule. Ukijenga sasa hivi ukitegeshea kwamba utakuja kulipwa fidia, umeula wachuya, utakuwa umeula wachuya. Lakini nisisitize, wale wote watakaokutwa kwenye hili bomba, na kwa Tanzania ni kilomita 1115, watakaoguswa na bomba likawafata wote watalipwa fidia, na watalipwa fidia kwa mujibu wa sheria za nchi kupitia sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G pamoja na sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 2007 pamoja na sheria zingine. Kwa hiyo wale watakaoguswa, hata uwe na muembe, uwe na mpapai, uwe na mti, hata ni mti pori uliupanda vizuri ukaupalilia, wale watakaoguswa na mradi, na hii ndiyo faida ya mradi huu. Lakini wale ambao watakuwa wamejenga baadaye watacheki picha zile zinaonyesha kitu gani kilikuwepo. Hiyo ndicho tutakachofanya.